Tukifika kwenye haleluya, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Wimbo huo unatuita kusikiliza neno la Mungu, anasema njooni kwa mponya, maana yake yuko hapa kwa ajili ya kutuletea uponyaji. Na uponyaji ni kile unachokihitaji, yuko kwa ajili ya kukusaidia, kukupa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Yesu asifiwe. Amesemaje? Amesema amen. Haya, mpe mkono, mwambie karibu kusikiliza neno la Yesu. Bwana asifiwe. Jumapili hatukuwa pamoja, nilikuwa nimetoka, nilikuwa kwa Wangware kule Mudhama katika ibada, lakini pia katika kuongea na wale watu kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na wamenikubali sana. Hebu mpigie Yesu makofi. Wamekubali na wanasema kwamba hatukuachi, tutaenda pamoja pia huko, si ndio? Kwa hiyo mimi nasikia raha kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Wakati huu tusikilize neno la Mungu na kichwa cha somo letu, hebu mgeukie mwenzako alafu mwambie hivi, kwa nini nasumbuka? Alafu jigeukie mwenyewe. Hebu shika kifua chako moyo wako, sema kwa nini nasumbuka? Hiyo ndio kichwa cha somo ambalo mimi nimekiona kwamba inafaa kuwa hivyo. Kwa hiyo hivi, kwa nini nasumbuka? Katika somo hili Jumapili nafikiri tulisoma mistari nyingine hapo, lakini kwa leo tukaona kwenye mistari hii ambayo Yesu anawauliza wanafunzi wake, anawaambia kwamba msisumbuke. Sema msisumbuke. Msisumbuke. Sasa nikawa najiuliza kwa nini anasema kwamba msisumbuke? Na mimi nataka niwaulize. Ikiwezekana hata hiyo mic mpewe huko ili uweze kunijibu vizuri. Maana ya neno kusumbuka ni nini? Wapelekee tu kule watajibu. Kusumbuka ni nini?
Nafikiria kusumbuka ni wakati ambapo unatarajia kitu lakini hicho kitu hukipati, kwa hivyo unajisumbua, kwa nini sikupata ama sijafanikiwa vile ambavyo nilikuwa nahitaji ama nilikuwa natarajia.
Amejibu. Mwingine, kusumbuka ni nini?
Hali isiyokuwa sawasawa na jinsi unavyotaka.
Mwingine, jitahidi wewe, toa tu jibu lako. Kusumbuka ni nini? Mtu anakuambia, kwa nini unasumbuka hivi?
Maoni yangu ni kaa kushughulikia, kujishughulisha kwa juu ya jambo fulani.
Kushughulika juu ya jambo fulani. Mwingine wa mwisho, mwalimu pale.
Ni hali ya kuteseka kwa muda mrefu.
Ni hali ya kuteseka kwa muda mrefu. Wapigie wote makofi. Amina. Sasa katika tafakari yangu, ingawa majibu yenu ni sahihi, nikaona masumbuko ni mahangaiko ama kuhangaika kwingi bila mafanikio ama bila kufanikiwa. Masumbuko ni kuhangaika kwingi. Nikisema kwingi, nyewe Waswahili, nyinyi sio Waswahili. Ni kuhangaika sana bila kufanyaje? Bila kufanikiwa. Unahangaikia jambo ambalo halina suluhu, halina majibu. Manake pengine lina majibu lakini wewe hupati nini? Majibu. Nikaona kwamba huko nako ni masumbuko. Lakini nikasema pia ni kujitafutia suluhisho mwenyewe bila mtegemezi. Kujitafutia suluhisho ama kujitafutia majibu Bila mtu ambaye anaweza kukusaidia kupata hayo. Lakini ya mwisho nikaona kuwa ni kuwa na mielekeo ama njia nyingi tofauti tofauti bila ya kuridhika. Ni kuwa na njia nyingi bila kufanyaje? Kuridhika. Nafikiri mnanielewa. Majibu yenu yako sahihi. Sasa hayo yote ni kuhangaikia jambo. Kila mtu ana masumbuko yake. Kila mtu ana masumbuko yake. Lakini kibiblia, namna ambavyo naona kwamba Yesu anazungumzia hili jambo, kabla sijatoa jibu fulani ambalo nataka niwape, anasema kwamba kwenye mstari ule wa 22 akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo anawaambia msisumbukie maisha yenu. Hilo lazima utafakari. Msisumbukie maisha yenu, kuwa mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Sasa swali langu liko hapa, nataka tujibu. Je, kwa kuwa anasema msisumbuke kwamba mtakula nini, je, tusiamke asubuhi kwenda kutafuta chakula? Tusiende kufungua biashara? Tusiende kuhangaika kutafuta namna ambavyo tunaweza tukapata mavazi ya kujistiri? Sasa nataka mnijibu, anamaanisha nini anaposema kwamba msijisumbue kwa namna ya chakula, mavazi? Nahitaji jibu hapo. Anamaanisha nini huyu Yesu?
Asante. Kwa maono yangu ni kwamba ni kama usihangaike, he is in charge. He is in charge. Msihangaike, amesimamia. Kwa Kiswahili sijui, but it implies that he is in charge of all the situation we are in.
Mwingine? Wamama changamkeni.
Kuamuka tutaamuka tutafute, kwa sababu tunapoambiwa kutoka huko mwanzo ya kuwa tutapata chakula kwa jasho, kwa hivyo hatutakaa tukingojea. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, ako na nguvu ya kutupatia. Kwa hivyo tunatakiwa tumuombe tukiamini ya kuwa yale yote ambayo tunahitaji atatutimilizia.
Sasa hapo anasema kumbuka, msisumbuke kwa namna ya chakula.
Tuweke kwetu wenyewe. Akisema tusisumbuke kwa sababu ya chakula, tunaambiwa ya kuwa Mungu tukimwamini, tukimuomba atatupatia.
Mwingine?
Nitatumia neno msifadhaike kwa Kiswahili kingine, msifadhaike kwa ile jambo mnaamkia mtatenda, manake yuko pamoja nao.
Mama mmoja, karibu mama mchungaji. Mpe mama mchungaji mic.
Kulingana na maoni yangu, naona tunaambiwa tumtegemee Mungu katika kila jambo, tuwe tunamtegemea Mungu, tusijitegemee sisi wenyewe, lakini tumtegemee Mungu hata kwa kila jambo tunalofanya. Tumtegemee yeye, tusifadhaike, tusihangaike, lakini tumtegemee Mungu.
Wa mwisho.
Kulingana na vile ninaelewa swali kwamba tuache kuamka asubuhi kujitafutia hii chakula ama chochote kile ambacho tunachokihitaji. Ni kwamba si kwamba tusiamke kuenda kutafuta. Hata kama tutaamka kuenda kutafuta, tusijisumbue kiasi kwamba Kwamba ni sisi hata kama hii kutafuta bado tunamhitaji huyu Mungu aweze kutupigania. Hata kule kutafuta kwetu tusijisumbue zaidi, lakini tujue kwamba tunatafuta na huyu Mungu ambaye tumemuomba pia ataweza kutusaidia ili tuweze kupata.
Amen. Haya, hebu wapigie makofi wote ambao wamejibu. Sasa usije ukawa unasema Yesu amesema usijisumbukie chakula, alafu naamka unalala. Alafu utegemee Mungu ashushe mkate hapo. Haitawezekana hivyo. Sasa maana yake tusijisumbue ama tusihangaike nje ya Mungu. Tusifanye nje ya Mungu. Tunapo tayari, unajua katika ile Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtafanyaje? Maanake huyo ni kila mtu ameambiwa. Kila mtu aombe. Maanake kwa nini? Tayari kuna mahali imewekwa. Haja yako ili upate sio kusumbuka kabisa, yani kutumia nguvu zingine mpaka wengine hata wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kusumbuka zaidi katika Mungu, yani kuondoka nje ya Mungu haifai. Katika kutafuta kwako wewe piga goti, amka asubuhi, mwambie Mungu nitangulie katika njia yangu. Maanake anajua kule unakoenda kuna mahali amekuandalia mkate, kwa hiyo utaenda utapata. Lakini usikae na kufikiri kwamba itakufuata hapo. Tayari kumewekwa mahali, kila mmoja aombaye hupewa. Kwenye hiyo Mathayo 7:7, kila aombaye ufanyaje? Kila atafutaye, si ndio eh? Kila abishaye. Kwa hiyo unapoamka asubuhi unahitajika kuwa na mambo mangapi? Matatu. Kwamba sasa mimi nina haja yangu ya siku ya Jumapili. Kuna mambo natamani niyafanye Jumapili, nitafanikiwaje? Basi Mungu, ninakuja mbele yako. Unamwambia Mungu, ninaomba unipe kitu fulani. Sasa ukishamwambia hivyo, hiyo ni ile sehemu aliyosema ombeni na nyinyi mtafanyaje? Mtapewa. Unaenda sehemu ya pili, anasema tafuteni mtafanyaje? Manake Mungu, naomba njia yangu hii inayoenda kwenye kazi yangu napokwenda kufanya, ninaomba basi ninapokwenda kutafuta riziki, naomba unipe. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa utaenda na Mungu atakufungulia nini? Njia, utafanikiwa. Maana yake ukishamwambia kwamba naenda kutafuta nitangulie, ukitakapofika mahali unapohitaji unamwambia Mungu, sasa nifungulie mlango. Nifungulie nipate sasa. Niletee wateja hawa wafanye biashara na mimi. Hapa kazini nipo katika hii kazi yangu, nipe nguvu ya kufanya kazi hii. Wakati niko shambani hapa, ninaomba Mungu nisaidie ili niweze kufanikiwa vizuri katika hili shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu mwaka huu sasa watu wameotesha sana. Katika kuotesha, wakati ambapo wanaotesha nafikiri nilikuwa huku huku. Sasa nikatafuta namna ambavyo nitaweza kuotesha, niko tu huku huku. Nikamtuma tu mtumishi mmoja katika ile shamba langu, nikamwambia Mungu, atakapoenda huyu, nenda ukanitangulie niweze kuvuna vizuri. Nikamtumia sadaka yule mtumishi. Wangapi mnawatumishiaga mchungaji sadaka? Wangapi mnatoaga? Unaona hapo eh? Kuna wakati wa kutaka kubarikiwa lazima utoe. Anasema mkono wenye kutoa ndio unafanyaje? Ule mkono wa kuweka mfukoni unapokea? Ule wa kukunja hauwezi kupokea. Sasa mimi nikatumia imani. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu hiyo. Nikasema lazima nitafanikiwa zaidi kuliko miaka yote. Sasa nikamtumia yule mtumishi sadaka yangu. Nikamwambia nenda kwenye shamba langu pale, naomba utamke neno. Akaenda akatamka. Alipotamka watu wameotesha. Wala ambao tutaenda nyumbani nitawaonyesha. Sasa katika kuotesha hapo, hizi betri hizi inabidi sasa mnunue betri ya mic hizi, kwa sababu hizi za kununua hivi zinaisha. Tumenunua leo mpya asubuhi, zimeisha saa hii. Nunueni zile za kuchaji. Umeelewa eh? Zile za kuchaji. Mtu ukiguswa huko unaamua unasema mimi nitanunua hizo betri za kuchaji hapo. Sijui hata ni shilingi ngapi.
Nani anajua bei? Hapo hamsemi, maana mtafikiri tunasema kwamba ujitoe. Mpigie makofi mtumishi wa Bwana baba. Tutafutie vizuri na namna kuconnect hivi vitu, bado kuna hali sio nzuri. Ukiwasha zote kuna namna haziko sawa. Kwa hiyo mimi nikasema nitafanyaje hapa? Wakaotesha watu, nakupa mfano ili ujue hakuna haja ya kusumbuka. Sasa nikanunua mbegu, wakaenda wakaweka shambani, nipo tu huku, wakamaliza, mbegu ikaanza kuota. Mimi nimemuomba Mungu kabla ya kufanyaje? Ya kuweka mbegu katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafanyagaje kabla ya kuanza ile unayofanya? Unafanyaje wakati kabla hujafungua biashara? Unafanyaje kabla hujaamka kwenda katika njia yako kutafuta riziki? Unafanya nini? Kwa hiyo mimi nikamtanguliza Mungu hapo. Nikaotesha mahindi, nikaotesha vizuri. Sasa katika hayo yote hao watu wanaonizunguka mimi ndio nina mahindi kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Nitavuna gunia nyingi kwa sababu Bwana amekuwa pamoja na mimi. Ikiwezekana nitawaletea gunia moja mgawane hapo. Na mnikumbushe, mchungaji atakula vizuri, hata nunua mahindi raundi hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimeotesha na Mungu amefanyaje? Nilipoenda juzi nimekuta mambo yako vizuri. Kwa hiyo kuna haja gani hapo? Nimesumbuka ama nimefanya nini? Nimesumbuka? Sijasumbuka. Nimeongea na nani? Nikachukua bidii ya kuweka mbegu wapi? Kisha Mungu akaleta nini? Na akaweka na mbolea. Imagine sijaweka mbolea, lakini Mungu akaweka nini? Imekuwa vizuri. Sasa kuna watu wengine pengine watasema, huyu labda sijui yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Ni kwa sababu ya akili nini? Ndogo, wanajisumbua sana. Kuna watu wengine pengine walienda mpaka kwa waganga wa kienyeji ili mashamba yao yawe vizuri, ili biashara yao iwe nzuri. Lakini kumbe tunatakiwa tuende kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa uende kwa Mungu wala sio kujisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika eneo hili kuna jambo ambalo natamani tuangalie. Bii yake masumbuko ni kuhangaika nje ya Mungu, nilivyosema, ni kutumia akili zako mwenyewe. Ni kitabu gani kinasema hivyo? Ni kitabu gani kama mnakumbuka katika Biblia, wale ambao mnasoma Biblia, ambapo inataja kwamba usitegemee akili zako mwenyewe? Unakumbuka? Hebu fungua Mithali 23 mstari wa 4. Natamani tuende taratibu tuelewe kidogo. Mithali 23 mstari ule wa 4. Ukipata unasoma. Hiyo mic ikae kule kwa watu ambao wanasoma vizuri.
Mithali 63 mstari wa 4. Ustaajabishe ili kupata utajiri, uwe na hekima kuonyesha kujizuia.
Haya, tafuta Biblia nyingine tofauti na hiyo. Soma Biblia nyingine. Soma hiyo English.
Biblia inasema, do not wear yourself out to get rich. Have the wisdom to show restraint.
Haya, bado kuna neno nalitafuta hapo katikati.
Nitasoma hapa.
Amen.
Usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Amen. Jipigieni makofi. Mwambie mwenzako, hivi kwa nini nasumbuka? Mwambie hivi kwa nini nasumbuka? Anasema ya kwamba usijitaabishe ili kupata nini? Utajiri. Usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo unapotegemea akili zako mwenyewe unajisumbua bure kwa sababu huwezi kufanikiwa.
Unapoamka na kwenda kwenye mambo yako mwenyewe bila kumtanguliza Mungu, unajisumbua wala huwezi kufanikiwa. Na ndio maana uko jinsi ulivyo. Ndio maana hujafika hatua ambayo ulitamani kufika tangu mwanzo. Kuna mahali ulikuwa na mipango ya mwaka huu kwamba hakika lazima nifanikiwe katika jambo langu hili. Lakini ulipoanza kuendelea katika lile jambo ulimsahau Bwana. Kwa hiyo kama umemsahau Bwana, jambo limeanza kushindwa kwenda mbele. Umeshindwa kufanikiwa katika lile jambo. Halisongi tena mbele, badala ya kusonga mbele linasimama tu hivyo hivyo. Unaanza kusema labda kuna mtu ananiloga, labda kuna mtu anafuatilia njia zangu. Hapana, ni wewe unajisumbua katika njia zako na kutumia akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujisumbua. Hebu jiambie, hivi kwa nini nasumbuka? Unasumbuka wakati kuna majibu rahisi, sehemu rahisi ya kufika ambapo ni kwa Mungu tu. Unahangaika kutumia akili nyingi, kutumia fedha nyingi katika hilo jambo lako, wakati kuna njia rahisi tu. Maana yake kwenda msalabani kwa Mungu. Maana yake kwenda kuongea na Mungu. Anasema mtafuteni Bwana maadamu yu karibu. Mtafuteni maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Maana yake yuko karibu hapo. Yaani umeona jinsi ulivyokaa hapo, yuko hapo. Jinsi unavyofikiri yuko hapo. Anangoja tu wewe umpe mwelekeo, mwambie Mungu, mimi ninakuita, tembea na mimi kwenye hii safari niweze kufanikiwa. Lakini wewe mwenyewe unajipangia. Ndio maana unasumbuka. Ndio maana mambo hayaendi. Ndio maana unafeli mpaka sasa hivi. Ndio maana mipango haiendi. Ndio maana mambo ya kiroho bado kwako hakuna. Kumjua Mungu zaidi bado. Unajisumbua katika mambo ya ulimwengu, unajisumbua katika mambo mengine. Jumapili iliyopita nafikiri tulijifunza kitu fulani, kwamba kuna mtu mmoja akaiambia nafsi yangu, nafsi yangu tulia hapa basi ule ujiburudishe. Maana yake aliona kwamba yeye alifika, alikuwa amefanikiwa vizuri, amelima akavuna mazao mengi. Baada ya kuvuna mazao mengi, sasa anasema ghala yangu ya kuweka mahindi sijui nini, pengine benki yangu ile, akaunti yangu ya benki imefika limit, sasa ngoja nifungue nyingine. Alifanikiwa yule mtu sana. Akafika mahali akasema sasa nabomoa maghala yangu niweze tena sasa kujenga lilo kubwa zaidi. Kisha nitajiambia nafsi yangu, tulia, uburudike, ule, unywe. Kumbe huko ni kujisumbua. Yesu akamwambia kwamba mpumbavu wewe, usiku huu wanaitaka roho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapojisumbukia katika hayo yote, masaa yamefika ambao wanataka roho yako. Kama unajisumbua kwenye dunia kwa mambo ya duniani, unahangaika usiku na mchana. Kuna watu ambao sasa leo hii pengine hawajafika ibada, wako kwenye masumbuko ya nini? Kujisumbua huko tunakosema, maana yake ile unajisumbua mpaka unakosa muda na Mungu. Unajisumbua mpaka unakosa, yani kuna mtu hata afanyaji ibada na ni Mkristo. Kuna mtu ukimwambia leo ulipoamka umeomba, hebu muulize mwenzako, leo ulipoamka umeomba? Na akwambie ukweli. Naona kuna mtu hapa hajaomba. Hata kuna mtu hajaombea chai. Kwa mwaminifu, nani atasema leo mimi sijaombea chai? Nyesi wa kweli? Nyesi mmeokoka? Nani leo hajaombea chai? Hiyo na mtu anajishuku mwenyewe. Sema kweli lakini sijaomba. Hata wakati naamka kuja kanisani, hakika sijaomba. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe.